Wataalamu wa jadi wanaona hawatakuwa wamemtendea haki hayati Dkt. John Magufuli kwa kutokumuaga kimila, kwani alikuwa chifu wao. Wasanii wa nyimbo za utamaduni na wataalamu wa jadi wanaungana kulifanya hili.
Lakini kuomboleza kwa kupiga ngoma na kusherekea, wanacheza hapa, lakini watakula na kunywa. Hii ina maana gani kwao?
Tukio kama hili lazima huwa linaombolezwa kimila na desturi. Chifu akitoka katika dunia lazima ngoma ipigwe.
Tunacheza ngoma na kula, si kwamba maisha kuondoka chifu wetu na maisha yamekomea hapa, yataendelea na machifu wataendelea kuwepo.
Wamesema enzi za hayati Dkt. John Magufuli aliwapa nafasi wataalamu wa jadi na dawa zao zilitumika, na kuongeza kuwa jamii isidharau dawa za asili.
Alitupa kipaumbele sana sisi waganga wa tiba asili na kuzipa kipaumbele dawa zetu za asili.
Kuja hapa kupoza Tanzania nzima yote, maugonjwa korona nini yapite mbali, ndio tunayaombea hayo.
Hofu ni kwa kizazi kijacho juu ya kuenzi mila na desturi.
Mimi hapa nilipo nina watoto wa kijana, lakini hawafuati mila zangu na desturi zinazotakiwa. Mtu huwezi ukamkokota huko kwenye makao yake huko anaoishi kuja kufuata desturi na mila.
Wilaya ya Bukombe imetoa ushirikiano wa dhati kufanikisha swala la maombelezi ya kimila kutokana na ushirikiano mzuri baina yao na wataalamu.
Kwa sababu baada ya kupata tatizo hili la msiba huu mkubwa wa taifa, na wao waliona ni vyema waweze kuomboleza kwa kutumia mila za kiasili.
Tayari wana umoja wao, wana uongozi wao, na ndio maana wamediriki leo kutoa hata mali zao, wametoa ng'ombe, wanachinja. Hii ni kwa sababu tunawathamini, tunawapa kipaumbele, tunakaa nao karibu, hatuwaachi nyuma.
Daima wataendelea kuyaenzi yote mazuri aliyoyafanya kipindi cha uhai wake.
Kwa Tanzania itaweza kufika kwenye uchumi wakati ifikapo 2025. Lakini kiongozi wetu huyu alikabiliana na vikwazo na akavuka vikwazo. Kwa miaka 5 Tanzania tulikuwa tumefikia kwenye uchumi wa kiwango cha kati.
Mkuu wa wilaya ya Bukombe Saidi Mkuma amesema mila na desturi haziepukiki, ni za toka enzi na enzi, hivyo wataalamu hao wafanye shughuli zao kwa kuzingatia taratibu.
Tunaendelea kuthamini kazi nzuri mnayoifanya ya tiba asilia kwa watu wetu, lakini kimsingi bado masharti yetu ni yale yale. Mnapotibu unaona dawa zako pengine kwa namna moja ama nyingine haziwezi kuzikamsaidia sana mgonjwa, mruhusu mapema aende akapate tiba katika vituo vyetu vya afya ambavyo vipo.
Tukio hili sasa linamaanisha kwamba rasmi ibada hii ya kimila imekamilika, lakini pia wataalamu wa jadi wametakiwa kuhakikisha wanatoa huduma zao kwa kuzingatia taratibu na miongozo ili huduma hii isiweze kuwa na madhara ya aina yoyote. Kutoka hapa wilayani Bukombe mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.